Taka tulipange upya. Najua saizi kuna mgogoro kati ya magereza na halmashauri. Acheni kusiendelee chochote mpaka mje mkutane na mie tarehe 28. Kila mmoja magereza mje na nyaraka zenu, halmashauri mje na nyaraka zenu, na yeyote anayedai eneo la kwake aje na nyaraka, mje Dodoma ofisini kwangu, kila mmoja aonyeshe umiliki wa eneo hili. Saizi msijenge chochote, mtu asiingie akajenga chochote, paache. Taka tupange mpango. Kama mna yule ambaye anamiliki atuambie na mpango gani wa kuunganisha uwepo wa reli hii na malengo ya kuboresha uchumi wa Morogoro mjini na mkoa wa Morogoro, na hizo kazi tutakazozifanya, sio kujenga majengo narundika tu narundika tu, hayana mpango wote. Hapana. Ndugu zetu wa Mackenzie, yapi Mackenzie, endeleeni kuchapa kazi, kamilisheni mradi huu kama ambavyo tumekubaliana. Watanzania wanatamani kuona kuanzia Aprili huko matreni yakianza kazi angalau kwenye hii awamu ya kwanza ya Dar es Salaam na Morogoro. Kazi iliyobaki najua ni ndogo kwenu. Kama mlivyoharakisha kilomita 160 zile, hizi kilomita 50 60 hizi mtamaliza kwa muda mfupi sana. Na mimi nitarudi tena Disemba hapa kuona hatua nyingine iliyofika. Mkurugenzi ameniambia kufikia Disemba tutakuwa tunatembea na kiberenge chetu kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam, na mimi nataka niwe wa kwanza kukipanda. Kwa hiyo muwe na amani, serikali yenu ipo macho na iko makini. Rais atakamilisha timu ya wasimamizi wa shughuli, lakini tulioanza tunaendelea na kazi yetu kama kawaida, ili mambo yasiweze kulala. Nyie wenzetu ambao mmepata fursa ya kushiriki kwenye miradi hii, fanyeni kazi, wajibikeni vizuri, mwe waaminifu. Kuna vifaa vingi hasa hatua ya mwisho vinatamanisha. Sina mashaka na nyie. Sina mashaka na nyie. Endeleeni vizuri, wasaidieni kampuni hii kukamilisha haraka mradi. Hatujapata tatizo la uadilifu mbovu, yani ile tabia mbaya ya kuchukua vifaa, wizi haupo. Swichi, misumari inatumika hapa. Endeleeni, tumefarijika sana katika hilo, jipigieni makofi. Matarajio yetu kufikia mwezi wa 4 treni hii ianze kufanya kazi. Na tunasema mwezi wa 4 kwa sababu awali ilikuwa tukamilishe kufikia Disemba hii, lakini mnajua tulipata tatizo kidogo duniani la ugonjwa wa corona. Baadhi ya vifaa vingi vinatoka nje, nako kuna magonjwa haya yanaendelea. Kwa hiyo usafirishaji wa mizigo, ujaji wa wataalam tulichelewa sana. Hata hivyo, kuchelewa kwao hakujaathiri mwenendo wa mradi. Taarifa wanazosema kampuni yetu inaenda vizuri, inasimamia vizuri, wanaendelea kujenga kadiri tulivyotamani iwe. Haya ndio malengo yetu. Lakini pia uwepo wa mradi huu utaleta manufaa makubwa sana. Fao la kwanza ni ajira. Naona hapa mmevaa kofia wana Mackenzie, si ndio eh? Si ndio wana Mackenzie nyie? Ajira we. Hebu fikiria kama nyie kampuni hii isingekuwepo na mradi huu hapa Morogoro, tungekuwa tunafanya nini mitaani? Kwa moja kati ya malengo ya serikali ya kuanzisha miradi hii mikubwa ni pamoja na hilo, ili kuwapa fursa wa Tanzania kushiriki kwenye ujenzi wa miundombinu hii mikubwa itakayoleta faida hapa nchini.
Dakika za mwisho ujenzi sehemu kama ulivyosikia sehemu zingine asilimia 90, 99.9 earthwork, asilimia 97.7, asilimia 100 baadhi ya station. Kwa sehemu zote unakuta ni asilimia 90, 90 na. Kwa tuko sehemu za mwisho. Lakini sasa kwa maana ya ujenzi wote, sasa unajua waandishi wa habari wanachukua tofauti tofauti. Unaweza kusema asilimia 99 naambiwa ujenzi umefikia asilimia 99. Lakini kuna maana ya kwamba average yote sasa unajumuisha kwamba kila sehemu tunaposema kwa mfano uwekaji wa nguzo za umeme uko asilimia 74 point. Kwa hiyo ukichukua average yake tuko asilimia 90 na ushei mpaka mwezi wa 10 mwisho. Kwa sasa tutakuwa tumeshazidi zaidi ya asilimia 90. Ulivyosikia pale wakati natoa taarifa yangu, kuna uwekaji wa nguzo za umeme, lakini vile vile kuna uwekaji wa mataluma yale. Kwa maana ya mataluma utengenezaji ni asilimia 100 tunayo yote, lakini sasa kuna upangaji wa mataluma. Lakini kwa maana ya earthwork asilimia 100 tumeshamaliza. Earthwork tunazungumza kukata na kufili. Kukata Kwenye milima ili upate usawa na unafili au unajaza kwenye mabonde ili upate nini. Treni yetu itakwenda mwendo wa kilomita 160. Kwa hiyo lazima muwe na level ambayo treni inaweza ikapita, usiwepo na miinuko mikubwa. Kwa hiyo kwa maana ya cut and fill kwa earthwork ni 100%. Kwa maana ya structure tunazungumzia makalavati, madaraja makubwa. Ukiacha daraja la Dar es Salaam ambalo ni refu sana kama kilomita karibu 3. La Dar es Salaam tuko asilimia 91.75. Lakini kwa makalavati 445 100% imeshaisha. Madaraja 30 makubwa makubwa 100% imeshaisha. Underpass zile njia 55 za kupita chini kupita juu 100% imeshamaliza.